Maafisa wa polisi walifika kuondoa mwili wa marehemu Kamau Njoroge, mvulana wa umri wa miaka 13 na wa darasa la 6. Alifariki ndani ya nyumba ya wazazi wake katika kijiji cha Kahuroko, viungani mwa Naivasha. Baada ya kuondoa maiti yake, wakamkamata babake mzazi James Njuguna. Kulingana na majirani ambao bado wamegubikwa na mshangao mkubwa, ni kuwa marehemu Kamau amekuwa maiti kwa siku kadhaa sasa. Alifariki hapo juzi baada ya kuugua kwa miezi. Wazazi wake walikataa kumpeleka hospitalini kwa kisingizio cha kuwa imani yao hairuhusu kutibiwa hospitalini bali ni kuomba.
Wao wanaombeanga nyumbani na wanaomba na watoto wengine wakapona. Kuna mwingine alikuwa mgonjwa aliomba na wakapona.
Ndugu za sita ambao pia wanaugua nao wamekuwa hali mbaya, wakifungiwa ndani ya nyumba hiyo ya chumba kimoja na wazazi wao wanaoamini kuombea tu ili wapate kupona.
Kaingia hapa nikapata mzee akiwekwa pingu kwa mikono. Nikauliza nini imefanyika, akaniambia Kamau amekufa na watoto wengine ni wagonjwa. Ndio nikawaona kwa gari ndani wakipelekwa hospitali.
Cha kushangaza ni kuwa baba yao anashikilia msimamo kuwa kufariki kwa mwanawe kulikuwa mpango wa Mungu na kuwa marehemu alidokeza kuwa alikuwa ameitwa na Mungu.
Maneno yake ya mwisho alisema yeye hapa si kwao, na yeye ataenda kwao. Akaenda usingizi na hakuamka. Nikienda kumwangalia mimi nakuta amefariki. Biblia inaturuhusu tusinywe dawa wala wowote, kwa sababu vile Yesu alivyopigwa, hiyo miradi aliyopigwa ndio inatuponya sisi.
Aidha, bwana huyu anadai kuwa imani ya dini ilimponya kutokana na ugonjwa wa saratani miaka ya nyuma. Watoto wengine wamefikishwa hospitalini wakiwa katika hali mbaya,
Wote tukiwaangalia tumeona ya kwamba hawajai kupelekwa hospitali hata kudungwa chanjo ya watoto, na ndio sahii tuna suspect hawa watoto wako na ugonjwa ya ukambi.
huku wazazi hao wakizuiliwa ili kufunguliwa mashtaka. Sasa maafisa wa afya ya umma wanafanya msako wa watu walio katika dini hiyo katika eneo la Naivasha, kwani imebainika kuwa wengi wamekuwa wakihatarisha maisha yao na ya watoto wao. Agnes Penda, KTN Leo.